Za kuona na kama ilivyo mtoto ni kawaida yetu, labda na niseme na mila desturi moto na sanaa ni mtu lazima kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea
Poa.
inakuwa
Salama.
kwa miondoko ya muziki labda upande.
Kote nipo.
Ndio, na labda watu wanaweza kutaka kujua hivi umejifungua, labda unarudi kwenye muziki ama unarudi kwenye
Nikisema nirudi nitarudi pote.
Wamezoea kwamba Recho pia alikuwa special music ha? Na leo inakuwaje sasa, na utarudi wapi, kwenye akaunti yako ya kawaida kama tunavyozoea ama unarudi special music?
Narudi kwa akaunti yangu.
Ndio. Ni nini kilitokea mpaka wewe kutoka special music na mpaka leo? Ulituahidi kwamba utatuambia, lakini hatujajua na hujatuambia kile kilichosababisha utoke kule na uanze kufanya kazi zako kawaida.
Kilichotokea tulivurugana tu na bosi wangu.
Ndio.
Sio kundi nzima pana. Mimi na bosi wangu tulivurugana. Nikaamua nitoke zangu tu niache kazi.
Ndio. Au labda bosi alichangia kwa lolote, labda wakati umejifungua nini, sinajua tena, labda mnaweza mkakorofishana na mtu lakini bado anakufikiria kufanya mchango wowote labda.
Hii haiwezekani. Unajua kila mtu na akili zake na kila mtu na uelewa wake na kila mtu na hali yake. Hajachangia chochote, naweza akachangia kwa ninavyomjua na ninavyomjua ninavyomfahamu.
Ndio. Labda kwa upande wa akaunti yako ya kawaida, hivi manager ni nani au ni wewe mwenyewe unafanya kwa kujisukuma mwenyewe?
Huwaga najipush mwenyewe.
Ndio. Na hii unapata changamoto gani labda kwa kujipushi mwenyewe?
Hamna changamoto yoyote ile, ila changamoto huwaga hazikosi. Unakuta unatafuta hela huku na huku, ukipata tena unazipeleka hivyo kwenda kurekodi, kutoa video, yaani ndio changamoto hizo tu.
Ndio. Mtoto wetu ni wa kike, jina lake nani?
Vera.
Elvera. Na labda lini tunamuona labda?
Kumuona?
Ndio.
Si yupo tu, ameshazaliwa yupo, ukitaka kumuona unamuona.
Ndio. Labda fikiri na wewe utakuwa kama kina Nandy na watu wengine.
Hapana. Kwa mazingira ya hapa utamfichaje mtoto kwa mfano? Ya mazingira ya hapa yaruhusu hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Na watu labda wanaweza kutaka kufahamu umejifungua na nyuma hapo tulikuwa tumjui baba wa mtoto, lakini watu wengi wanafanyaga mtoto akizaliwa labda unakuwa unamtaja baba mtoto ama unamweka public na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo
Kwa labda watu wanaweza kutaka kujua ni nani baba wa mtoto.
watamjua tu, wasijali.
Ndio. Na hapo nyuma kuna watu wengi walijitokeza kwamba ni wahusika wa ujauzito wako. Ni yupi ambaye uliona kama anakufanyia upuuzi labda kati ya wale wote waliojitokeza?
Kwa aliyenifanyia upuuzi.
Ndio.
Wote tu walikuwa wanafanya upuuzi, maana ndo hivyo walifanya vitu bila kuniambia. Alafu wakawa wanakwenda nasambaza taarifa za uongo, wote walifanya upuuzi tu.
Ndio. Mmoja kati ya watu ambao walikushangaza sasa, huyu naye kweli anaweza akasema kitu kama hichi.
Yule mweo wenu yule sijui aga ni mzima, sijui aga ni chengu kichwani azima, yule sijui ndo nani? Davoro.
Ndio. Na labda kwa upande wako Davoro, labda alivyosema kitu kama kile, kulikuwa na ukaribu gani kwa wewe na yeye, labda mlikuwa mnafahamiana au vipi?
Amna, tulikuwa na ukaribu wowote.
Ndio.
Ya, ila Davoro tuliwahi kufanya naye kazi ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi wa 8. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi naingia katika kazi. Nilianzaga na kuigiza.
Ndio.
Ndio ambako nilitokeaga kabisa kote kwenye muziki, kwenye video vixen. Niseme kama vile nilikuja tu kuingia ghafla ghafla. Ila kazi yangu nilianzaga na kuigiza ya mwaka 2020 mwezi wa 8. Ndo nilianzaga, ndo ambako na ndo filamu yangu ya kwanza nikaonana naye nikamfahamu huyu ndo Davoro, na yeye akanifahamu huyu ndo Recho.
Ndio. Labda kwa kipi sasa ulichomuona labda anasema upuuzi, labda hana hadhi ya kuwa na wewe?
Hata wewe mwenyewe unaona hana hasi ya kuwa na mimi.
Poa, vizuri sana. Na umesema utatujulisha tu baba wa mtoto, labda ni lini watu wanaweza kutaka kujua kupitia Moz Public TV, labda wasubiri hiyo siku ama kutakuwa na matangazo yoyote labda na vitu kama hivyo.
Apata kuwepo matangazo, ningeomba tu wasubiri siku hiyo, maana itakuwa kama surprise tu nitawafanyia.
Ndio. Wanaelewaje sasa kama hichi kitu ambacho kimefanyika leo labda ndo kile ambacho tuliambiwa tusubiri?
Ya lazima waelewe, maana siku ya kutambulisha baba mtoto si utafahamu, kwani mimi nitaficha ficha tena nitaweka wazi, itakuwa kama party, kama sherehe tu fulani fulani hivi, ghafla tu wanashangaa yanawatambulisha vitu kama hivyo.
Ndio. Anapenda sana wewe uwe kwenye movie ama kwenye muziki?
Hamna, sijajua, maana toka nijifungue hatujaongea chochote kile.
Ndio. Labda kabla ulikuwa bado mjamzito na kuna kazi baadhi ulifanya, kwa upande wake yeye alisema nini?
Alikuwa hataki, nilikuwa naenda tu, yani si unajua sisi ambao tunapenda hela ndo hivyo.
Ndio.
Lakini mwenzangu alikuwa hataki, nikienda hivyo ya inakuja kuwa kesi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya fanya tu kichwa kichwa hivyo.
Na labda kwa hali zake hizo unafikiri labda hivi ulivyojifungua atakuruhusu kuendelea na kazi ama vipi?
Ndo hapo mimi sijajua kama ataniruhusu niendelee na kazi au ndo itakuwa mwisho.
Ndio. Labda kwenye muziki wa hapa kwetu kuna madada wengi wamejitokeza na kufanya nyimbo na vitu kaza wa kaza kwa hapa kwetu. Ni yupi ambaye unamuona kidogo siku hizi anafanya kitu ambacho unaelewa?
Wote mimi naona wanafanya vizuri tu.
Ndio.
Wote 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 mimi napenda kazi zao, wanafanya vizuri.
Ya, mmoja kati ya wale ambao unaona wanafanya vizuri, maana tunasemaga watu hata wakiwa 10 lazima kutakuwa na namba moja kati yao.
Hamna, mimi siwe namba moja, nisiwe mnafiki, mimi wote mimi nawapendelea na wote mimi napenda tu kazi zao.
Ndio. Kwa kazi labda anazozifanya P-Boy kwa sasa na Ave Simba, hivi uko upande gani labda kwa upande wako?
Niko kote kote.
Ndio.
Napenda kazi za P-Boy, napenda kazi za Ave Simba.
Ndio. Labda moja kati ya wawili, labda nani anachukua namba moja kwa vesi zake, labda melody na vitu kama hivyo?
Hamna, mimi siwezi nikaongea eti namba moja ni huyu, namba mbili ni huyu. Mimi wote mimi napenda tu, napenda.
Ndio. Na labda ni wimbo gani ambao siku hizi wewe ukikaa tu unasema da, nisikilize kwanza wimbo fulani ambao unapenda kuusikia kwa siku hizi?
Kwa wimbo wa msanii gani?
Ndio, wimbo wote ambao unajisikia kwamba kipindi hichi labda nikiwa nyumbani tu nakuwa napenda kusikiliza wimbo wa msanii fulani na vitu kama hivyo wa hapa kwetu.
Mimi nasikiliza nyimbo nyingi tu, sio tu kwamba nasikiliza wimbo mmoja.
Ndio.
Napenda kusikiliza Koro ya Ave Simba.
Ndio.
Napenda kusikiliza wimbo wa P-Boy, sijui unaitwaje, nimeusahau tu jina kidogo.
Ndio.
Napenda nyimbo zao sana tu.
Ndio. Moja kati ya vitu ambavyo sisi tunaelewa hapa kwenye nyimbo inakuwa na vipengele mpaka ni labda wapendi, ni labda ni siwezi kuendelea hata kama baba wa mtoto atakubali mimi niendelee.
Hapa nyumbani niseme ilikuwa ni kipindi cha hapo nyuma, kipindi ndo nilianza kuingia katika haya mambo walikuwa hawapendi. Maana walikuwa hawaoni mafanikio yoyote yale. Lakini mimi kuanza kupata tu mafanikio, naanza kuwaletea hela, nikipata 50 huko, 25 za kwao, 25 za kwangu, nikipata laki 50 ya kwao, 50 ya kwangu, wakawa tu wameniacha.
Comment gani ambazo zilikuwa wakati wewe umechukua ujauzito?
Comment.
Ndio.
Comment zilikuwa ni nyingi sana tu.
Ndio.
Kwa kusema hivyo baba amechukua ujauzito, hapo ndo amepoa, ameisha kazi, mara huyo asingeweza, huyo ni malaya sana, lazima tu achukue ujauzito. Sasa ushawahi kuona wapi malaya akachukua mimba kwa mfano? Hamna.
Ndio.
Kwa hiyo comment zilikuwa ni nyingi tu za kuumiza, lakini nilikuwa sipo sana huko, maana najua na kiumbe tumboni na mwisho nitapata mtoto wangu, mambo yataenda vizuri tu.
Ndio. Pia labda ilikuchanganya sana kati ya zile ambazo ulizisikia.
Komenti zao
Ndio.
hamna, komenti zote ziliniumiza tu. Kuna komenti ambao walinipa hongera, congratulations Recho. Kuna ambao kunichafua tu, yani hivyo.
Labda ni wimbo gani ambao labda unaona kwa upande wako haukutendea haki labda kwa wakati unafanya video vixen?
Nyimbo zote mimi nizitendea haki.
Na watu wanasemaga kitu lazima kama kitakuwa kizuri lakini hakitakosa kasoro. Hivi ni kasoro gani ambazo ulikutana nazo labda kwenye upande wa vixen labda? Maana tuachane na movie na
Niseme kwa upande wangu mimi sijawahi kukutana na changamoto yoyote ile kwenye video vixen, bado kabisa.
Una lipi la kuambia tu watazamaji wa Moz Public TV kwa muda huu?
Ni kuambia mimi nawapenda. Ya, waendelee kufuatilia hii channel. Waendelee kupata habari za wasanii kila baada ya muda mwafaka, hivyo hivyo tu.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako, ulikuwa nami Isaac Hadi.